Simba wa Yuda ni nani kama wewe? Simba wa Yuda ni nani kama wewe? Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Heri wamtumainie Bwana, wamtumainie Bwana, heri wamtumainie Bwana, watapata baraka.
Sasa utakuja pole pole, hakuna haraka. Angalia stairs, eh?
Wamtumainie Bwana, heri wamtumainie Bwana, watapata baraka.
Na usike ukuta. Shike hapo. Fuata.
Mtumainie Bwana, heri wamtumainie Bwana, watapata baraka.
Kanyaga chini, kuna vijana
Wamtumainie Bwana, heri wamtumainie Bwana, watapata baraka.
Simama hapo kwanza. Tumainio Bwana.
Wamtumainie Bwana, heri wamtumainie Bwana, watapata baraka.
Maji si pale. Relax. Anaitwa karibu, eh?
Wamebarikiwa wanayemtumaini Mungu Baba.
Judy, karibu. Kwa sababu umekubali kupokea neno la Bwana, naenda kubatiza wewe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Relax. Makofi kwake.
Wamebarikiwa wanayetafuta uso wake Mungu Baba.
Faith. Maisha iko sawa. Relax.
Wamebarikiwa wanayetafuta uso wake Mungu Baba.
Faith, kwa sababu ya kukubali Bwana awe mwokozi wa maisha yako na kuanza kutembea na yeye na kuanzia kwa agizo la Bwana na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kiwa wanayetafuta uso wake Mungu Baba.
Hiyo ni
Wamebarikiwa wanatafuta uso wake Mungu Baba.
Fuata ukuta. Ngoja hapo. Msigongane.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Pole pole, pole pole, shika ukuta. Pole pole tu. Pole pole tu.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Oh. Sasa shida hapo. Duncan, kwa sababu amekubali Bwana wa maisha yako awe mwokozi wa maisha yako, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wake Mungu Baba uso. Amen. Uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba.
Angalia ukuta. Angalia ukuta usianguke.
Wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba.
Sasa.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Onyango, kwa sababu ya kukubali Bwana kama mwokozi wa maisha yako, na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Uso wake Mungu Baba. Tafuta uso wake Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Brother Waswa, kwa sababu ya kukubali Bwana awe mwokozi wa maisha yako, sasa nakubatiza kulingana na agizo ya Bwana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba.
Ndio.
Amen. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Sasa tunaweza kuomba baada ya kumaliza. Enda tu, enda tu. Hii agizo ambayo tunafanya ni ile vile Yesu alituagiza akisema, muende ulimwenguni mwote mkahubiri Injili, na wale ambao watakubali muweze kuwafundisha na kuwabatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na ndivyo tumefanya hiyo huduma leo, na tunajua kwamba sasa hawa ambao wamebatizwa wakiwa wamesaliwa mara ya pili wataenda sasa kufanya huduma ya Mungu, kuleta wengine pia, ili tuzidi kufanya kazi hiyo, tuharakishe the Great Commission ya Bwana.
Amen.
Tunaenda kumaliza na maombi. Baba Mtakatifu, Jehova Mungu ishiye milele, tunasema asante Bwana kwa sababu ya wema wako. Mimi najua kwamba ulisema mmoja anapookoka mbingu nzima inasherekea. Mimi najua hata siku ya leo ambao watano wameweza kuzaliwa mara ya pili, mbingu inasherekea.
Amen.
Basi nawafunika na damu ya Yesu Kristo, nikisema kwamba ujenge ukuta la moto ikiwazingira kila mmoja wao, ili watakapoanza safari wasimame imara hadi wakati Yesu utakaporudi mara ya pili.
Ndio.
Asante Yesu kwa kujibu maombi hayo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana. Asante sana. Haya, karibuni. Karibu wageni. Asante sana. Welcome. Yeah. Tunabatiza watoto wamefika miaka 12 kwenda mbele. So yule kijana ukiona ako 14 years. Yeah, we don't baptize under 10.